Nakukaribisha mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na msikilizaji wa Rock FM katika kipindi cha leo cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tuko katika somo la tano tunapoendelea kutazama kitabu cha Karibuni Pamoja na Kristo tunachokiangalia robo hii ya tatu ya mwaka 2022, na somo la leo linasema joto kali sana. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama ilivyoada, uko nami mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, nikiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kuletea kipindi cha leo, ninakukaribisha sana. Na tunapoanza, mchungaji Mika atatuongoza kupata ombi.
Tuombe. Mungu wetu mpendwa, muumbaji wetu na mwokozi wetu, tunakusifu kwa ajili ya upendo wako, tunakushukuru kwa fursa hii nyingine, tunakushukuru kwa uhai, tunakushukuru kwa Roho wako Mtakatifu.
Amen.
Twaomba ututakase tena, na Baba ukubali kututumia kama vyombo vyako katika mjadala wa somo hili nyeti linalofunua jinsi ambavyo kwa kweli unashughulika kutusaidia kuona pendo lako lilivyo na kutuandaa kufanana nawe. Utubariki na ututumie kila moja kwa eneo lake katika jina la Yesu, amina.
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 Ninakushukuru sana mchungaji Mika kwa ombi hilo.
Amen.
Mchungaji Tuvako, katika mkakati wa kutujenga kitabia ili tufanane naye, Mungu alikuwa tayari kuhatarisha nini?
Wow, nakushukuru mwenyekiti kwa kuweka swali zito sana katika mwanzo huu wa somo hili la tano. Ninapofikiria mazingira yanayopelekana na namna Bwana anavyokusudia kujenga, kutengeneza watu wake, ninawiwa kwenda moja kwa moja kwenye ukurasa ule wa 53 na kuangalia kielelezo cha msanii ambaye amemchora mtu inavyoonekana ambaye yuko ndani ya kalibu. Naona mioto, miali ya moto inamzunguka na hali ya nadhani hii ni hali ya kuchemka inayoendelea hapa. Hili joto kali sana. Na hiyo ndiyo hali ya mjadala wetu wa juma hili, ambayo inatuongoza kuona kusudio la Mungu. Labda kwa maneno machache niende kwa hatua zifuatazo. La kwanza ni lile ambalo naliona kwenye fungu la kukariri, Isaya 53 mstari wa 10, ambaye inasema, lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha.
Ndio. Ndio.
Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Kwa kuitazama hiyo aya na kulingana na swali ulilouliza, naona kile ambacho tunaongozwa kukitazama juma hili. Fungu hili la Isaya 53:10 linazungumzia juu ya yeye aliyejitoa kwa ajili ya wokovu wa wanadamu, ya kwamba ikiwa tutazungumza chochote kutoka katika maandiko matakatifu juu ya kalibu ambazo watu wanazipitia, hakuna kalibu linaloweza kufikia lile ambalo Bwana Yesu alilipitia. Tutaliona hilo kwa undani kwa hatua zake. Jambo la pili ambalo naguswa nalo ambalo tutaliangalia juma hili ni kauli ambayo imefungua mjadala wetu wa juma hili, iliyochukuliwa kama nukuu kutoka kwa C.S. Lewis, ambaye alisema, na niisome: si kwamba niko katika hatari kubwa ya kukoma kumwamini Mungu.
Ndio.
Hatari halisi ni ya kufikia kuamini vitu vya kuogopesha kama hivyo juu yake. Hitimisho ninaloliogopa sio kwa hiyo hakuna Mungu hata hivyo, lakini kwa hiyo hivi ndivyo Mungu alivyo. Yaani bora ingekuwa
Kwamba Mungu hayupo.
labda ukienda hivyo kuna hali nyingine ya kulitazama, lakini bora ingekuwa kwamba Mungu amependa iwe hivi Kuliko kusema hivi ndivyo Mungu alivyo katika hali iliyo na joto kali namna hii. Tutaliona hili katika juma hili. Lakini malizie kwa hili la mwisho hapa, ya kwamba swali kwamba joto litakuwa kali kiasi gani, ni joto kiasi gani ambalo Mungu yu tayari kuhatarisha uelewa juu yake. Na hili linakuja hasa kwenye msingi wa swali uliloliweka mwenyekiti, ya kwamba inavyoonekana kama ambavyo dondoo iliyonukuliwa kutoka kwa C.S.
Ndiyo.
Lewis ilivyo, hili joto kali limefanya wengine kumchukua Mungu, hivyo inahatarisha mtazamo wa watu juu ya yeye Mungu, inahatarisha kiasi hicho. Kwa nini Mungu aruhusu kiasi hicho cha hatari ya watu kubadilisha mtazamo ambao ni chanya kuwa hasi? Ndiyo mambo tutakayojifunza katika somo la juma hili. Yeah.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa mtupo huo wa jicho katika somo letu la joto kali sana. Mchungaji Mika, tunajua kwamba Mungu anajua vitu vyote. Kwa nini sasa alimtaka Ibrahimu kutoa sadaka ya mwanawe Isaka? Ni jambo gani hasa alilolitaka Mungu hapa?
Asante mwenyekiti. Joto hili ni kali hasa kama linavyoandikwa, na nadhani lile fungu kuu lina kaneno pale, nasema Bwana aliridhika kumchubua.
Ndiyo.
Kwa hiyo mchubuaji hapa ni Bwana na ameridhika. Hiyo ndio inayoleta, inahitaji uonaji mpana zaidi.
Haya. Yeah.
Lakini basi moja ya vielelezo ambavyo vinatusaidia kujadili joto hili kali ni kisa cha mzee wetu, mzee wa imani, Mzee Ibrahimu, ambacho hasa kisa hiki cha leo kinajengwa katika Mwanzo 22.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa sikutaka ni isome yote maana ni ndefu, lakini kwa kuwa tunaisema mara nyingi, inawezekana kuna mtu ambaye hajawahi kusoma pale.
Ndiyo.
Nitamuomba kwa neema ya Bwana ili yule ambaye hajawahi kusoma apate nafasi asome. Ngoja nisome hata aya tatu tu hivi.
Ndiyo.
Fungu la 9 Mwanzo 22. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu, Ibrahimu akajenga madhabahu huko. Labda nianze ya kwanza. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Ndiyo.
Akamwambia Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Fungu la 9, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu, Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni. Kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitua kisu ili amchinje mwanawe. Fungu la 11, ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana wako mkono, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Kwa kweli tutajifunza sana kisa hiki.
Ndiyo.
Na tumekijifunza mara nyingi, lakini hata sasa kwa muktadha wa karibu tunakitazama tena. Inaonekana Ibrahimu amepita kwenye majaribu mengi mengi mengi, lakini Mungu alitunza hili mpaka uzeeni. Alilitunza ambalo atalipitisha kwake katika siku za uzee wake. Na ndio hili nalo ni kubwa. Na kwangu mimi ingekuwa swali kama ni Mungu kweli. Sasa Mungu haui, Mungu hataki kafara za watu. Lakini inaonekana Ibrahimu aliridhika kwamba alikuwa ni Mungu. Then swali linabaki, kwa nini? Swali la pili, mbona huyu Mungu, huyu mtoto mwenyewe amepatikana kwa shida sana? Hivi hamjawahi kujua mtu ambaye ana mtoto mmoja tu na amemzaa uzeeni, Alafu kitu hata kale katoto kakipiga chafya wanakazingira, yani kanakuwa kama roho yao. Na Ibrahimu huyu mtoto si kwamba ni mtoto tu kipenzi wa uzeeni, lakini ni mtoto wa ahadi. Ahadi aliyofanya Mungu mwenyewe. Lakini Mungu ndo hivyo kashamwambia, na ana uhakika ni tangazo la Mungu. Katika moja ya miongozo tuliyojifunza, nafikiri ni Profesa Swidokhani yule, alienda mbele zaidi akasema hata baadaye ilileta mshtuko kwa mama. Yawezekana, of course alikuwa anasema yawezekana ilichangia kufanya kifo cha mama kije mapema. Lakini tunachojifunza hapa, pamoja na maswali yote yaliyokuwepo, unajua hili, kuna hili, sijui kama hilo jingine liko mbele, lakini basi nisiende kwa hilo, nitazame hili tu.
Yeah.
Unajiuliza hivi kwa nini lakini Mungu, kwa nini? Mbona sielewi? Ukweli ni kwamba huelewi. Na Mungu inaonekana baada ya kutoa maelezo amenyamaza. Ibrahimu hatuambiwi alimenyana nalo muda gani, lakini tunaambiwa alimchukua baadaye Isaka na vijana wakaanza safari. Ninapiga picha, safari ni ya kumuuliza Mungu, hivyo na maana halisi sasa itakuwaje? Bila shaka naambia sasa nitamwelezaje mtoto huyu, mbona ni mkubwa, si anaweza akakimbia? Wewe unajua mimi nia yangu iko hivi, basi utanisaidia. Yaani napiga picha labda ni ya wanaenda tu, wanaenda, maana ni safari ya siku kadhaa inaonekana. Wamesafiri wakaenda, wanapokaribia wanaanza kuona vilima, anaona hawa vijana wengine wanaachwa. Sasa Isaka anabeba kuni na Ibrahimu inaonekana anabeba moto. Na sasa wanaenda na Isaka anauliza swali gumu zaidi, baba, moto na kuni vipo, kondoo? Na Ibrahimu nahisi bila kujua, lakini Roho akimtumia akasema Bwana atajipatia mwenyewe. Lakini yuko kwenye, sijui niuite msongo mkali kweli kweli. Yuko kwenye moto. Moto huu nafikiri unauma kutokea nyumbani, maana mama bila shaka hakuambiwa. Angalau hatujaelezwa mahala akimwambia. Na anajiuliza, hivi nikirudi bila mtoto, hivi namwambiaje mama? Hivi nitamficha? Na nitakapomwambia nimemchinja atanielewaje? Unajua sisi wa baba tuna connection na watoto. Tuna ukaribu nao. Lakini akina mama wanaowabeba tumboni, sijui labda kwa sababu na kitovu kilikuwa kimeungana huko, nadhani connection yao ni nzito zaidi. Si kwamba hatujui kupenda, tunapenda kweli kweli, lakini kuna hiyo ya mama. Kwa hiyo anajiuliza, nitamwambiaje? Hivi huyu mtoto nitamwelezaje? Hivi lakini itakuwaje ahadi ya Mungu? Unajua moto, afadhali ungekuwa unachomwa kabisa hivi. Lakini moto nao tafuna kwenye mawazo, akili. Unachoka, yani unakuwa kama umechanganyikiwa. Moto ule ni mkali sana, na ndio moto tunaoona Ibrahimu anaupitia. Na Mungu yuko kimya. Mpaka Ibrahimu anafika mahala anaandaa kuni. Nilikuwa nikipitia hili somo nikashangaa, analazimika sasa amweleze mwanae. Hatujui hata anamwelezaje. Labda anachoweza kumkumbusha ni kwamba wewe ni mtoto wa ahadi na Mungu aliyesema anajua atakavyofanya ili uwe utimize hilo. Labda atakufufua au atafanyaje, lakini Mungu ana uwezo mwingi, ndiye aliyekufanya ukazaliwa na ndiye aliyesema. Naamini kwa katika somo hili mwandishi amependekeza kwamba Isaka naye alikuwa karibuni,
Yeah.
kwa sababu alikuwa na uwezo wa kukimbia au kukataa kufungwa, kukataa kukatwa, lakini alifunzwa kumtii Mungu kwa namna ya juu mno, hata akubali afungwe. Hata kama siwezi kuona, nahisi mikono ya Ibrahimu ilikuwa inatetemeka, na akamfunga, baadaye akainua kisu. Uone Mungu alivyo wa ajabu, anaruhusu mpaka kisu, mkono umeinuliwa, which means moyo wote tayari, yani tayari ni kwamba ameshaenda.
Imeenda.
Hivi si unajua kuna wakati unamwambia Mungu hilo sasa sawa, nimekubali, hii imeshaenda, hata sihangaiki tena. Kwa hiyo anainua, ndipo sauti inasema. Unajua Mungu haangalii mkono, anaangalia huo moyo. Tayari aishatoa. Yaani ameshachinja tayari. Ni kisu tu kilikuwa kinakuja. Na Basi malaika anaita anamwambia kwamba hakika najua, Mungu anasema hakika najua kuwa unanipenda kwa kuwa hukunizuilia. Ukiangalia maneno yaliyotumika pale mwanzoni, amesema mwanao wa pekee, mwana wako wa pekee, anasema umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye
Pekee umpendaye.
Ndaye.
Isaka. Maana alikuwa na Ishmaeli. Kwa hiyo huenda angechukua yule, lakini huyu ndo yule mwana wa ahadi, mwana pekee aliyezaa na Isaka, mwana wa mke wake wa ndoa. Na anamwambia ukamtoe. Mwandishi ametukumbusha kwamba nafikiri na Ellen White ameandika kwamba Mungu alikuwa anafanya kitu kikubwa zaidi ya vile. Kwanza imewekwa bayana kwamba Mungu hakutaka hata kidogo Isaka achinjwe.
Kabisa.
Mungu hataki kafara za watu hata kidogo, wala mtu asije akafikiri tunaona ishamtaka Isaka, anaweza akataka mwingine. Hizo zilikuwa ni desturi za wapagani. Shetani ndiye muuaji. Mungu anataka kila mtu afikirie toba, alale akisubiri asubuhi njema. Mambo ya kuchinja hiyo Mungu hakutaka. Mungu si muuaji. Hilo ni jambo ambalo liko bayana kabisa. Lakini tunachojifunza ni kwamba Mungu alikuwa anataka kumpa Ibrahimu funzo gumu ambalo bila shaka linakuja kuzungumzwa katika Yohana 3 mstari wa 16 anaposema kwa maana jinsi hii. Ibrahimu alijua jinsi hiyo ni ipi. Kwamba mbele ili ulimwengu uokolewe, moyo wa Mungu ungepasuka, ungevunjika kwa yeye mwenyewe Mungu kuinua kisu ili achinje. Na ndio maana nikasema lile fungu limesema Mungu alikubali, ridhika kumchubua. Kwa hiyo mchinjaji hapa mwenyewe ni Mungu. Na hiki ni kisa kile kile kwamba katika bustani ya Getsemani Mungu aliweka dhambi za ulimwengu mzima juu ya Yesu. Na ghadhabu ya Mungu ndio ilikuwa juu ya Yesu. Ghadhabu ambayo ilikuwa inakuja kwa ajili ya dhambi. Na Yesu hakuhitaji ule msalaba ili afe, ingawa ilikuwa imeonekana kwamba ataupitia. Na kwa kweli si bakora, ni dhambi ndizo zilimuua zile. Na Mungu, ghadhabu ya Mungu kama adhabu kwa ajili ya dhambi. Mkila matunda ya mti huu hakika mtakufa, ilikuwa inafanya. Sasa moyo wa Mungu ulivyoumia, Ibrahimu alipata muonjo wake, maana aliyeyuka mpaka akaona ameshachinja mtoto. Maumivu yale, na ili awe ajifunze kama njia Mungu kueleza. Hapa ametumia maelezo haya ambayo ninafikiri naweza nikayasoma.
Ndio.
Anasema hili lilikuwa jaribu tu, kama Mungu hakukusudia, ukurasa 54. Hakusudia Ibrahimu amuue mwanae. Hili linaangazia jambo fulani muhimu sana kuhusu jinsi Mungu anavyotenda kazi wakati mwingine. Mungu anaweza kututaka tufanye kitu fulani ambacho kamwe hakusudii sisi tukikamilishe. Anaweza kukuambia nenda, lakini anapoona mwitikio wako anakuambia asante, nimeona unatii. Na huu mtindo niliuona jeshini. Sisemi kwamba jeshini ni Mungu, ila niliona huu mtindo. Najua afande alikuwa anaweza akakuita wakati uko makuruta. Anasema wewe kijana kuja. Ila sasa wao ile lugha walikuwa wanatumia si ikubali. Maana alikuwa anaweza akasema umenitukana. Yaani umenitukana. Kuruta unatukana afande. Sasa wewe unajua hujamtukana. Na anakuambia chini, chuchumaa chini, aanza kuruka na unaruka kabisa, unaruka. Sasa kama unajua mafunzo yale ya kijeshi, wewe unafurahia tu, unaruka tu. Unaruka tu. Alafu anakuambia simama, askari mzuri sana. Sasa wao walikuwa wanachanganya hiyo ambayo mimi nafikiri ni uongo. Lakini Mungu anataka kuona, anataka kuupa moyo nafasi ya kujimimina kwa Bwana. Na hiki ndicho kinachompata Ibrahimu. Bila shaka Yesu alikuwa anafikiria uzoefu huu wa Ibrahimu alipowaambia Wayahudi.
Yeah.
Anasema Ibrahim baba yenu aliishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Ni lini Ibrahimu aliona siku ya Yesu? Maana Ibrahimu hajaishi wakati ule. Unajua Wayahudi walikuwa wanamwambia Yesu kwamba wewe, sisi sio wana haramu kama wewe, sisi tuna baba yetu anaitwa Ibrahimu. Eti wanamwambia Yesu wana haramu, hata baba yake hajulikani. Wao wana baba ambaye ni Ibrahimu.
Ibrahim.
Na Yesu anawaambia asija kwako Ibrahimu mimi niko. Na pale utaona anasema wakaokota mawe wampiga, sema haka kamechanganyikiwa. Lakini unaona hapa anasema Ibrahimu aliiona siku yangu na akaishangilia. Alionaje? Kwa uzoefu huu. Kupitia kwa ule uzoefu aliona kile ambacho Mungu atatoa, na pamoja na maumivu yake na jinsi ambavyo Mungu alifanya kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Na hapa anasema Ibrahimu angeshindwa kupata utambuzi huu, akapuuza maelekezo hayo kama yatokayo kwa shetani. Kiini cha kupona na kujifunza kwa Ibrahimu katika mchakato wote kilikuwa ni kujua kwake sauti ya Mungu. Umeona hii? Na mimi ndo nilikuwa nasema, yani kwamba mwanzoni nasema hapana, Mungu hawezi kuniambia hivi. Lakini aliridhika ni Mungu na akaenda naye hatua kwa hatua, na mwishoni Mungu anamwambia usimchinje mwanao. Unajua hapa ninajifunza tunapita kwenye karibu nzito. Tuwe na uhakika tu ni sauti ya Mungu. Yani angalau hata kama sio kwamba zile zimeanza kwa Mungu kutuambia, lakini tuwe na uhakika kusimama kwa taratibu za Mungu. Ili mradi tunasimama kwa neno lake. Tungoje. Zingine atatuonyesha sasa, zingine atatuonyesha baadaye. Lakini Mungu hana si mtenda mabaya, si mwenye nia kutuangamiza au kuua. Anapofanya ana kitu cha maana cha kutufundisha. Na Ibrahimu alionja hiki ambacho hatimaye Mungu alikifanya kupitia kwa Yesu.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa uchambuzi huo wa kina juu ya Ibrahimu akiwa karibuni. Mchungaji Tuvako, kulingana na kielelezo cha Nabii Hosea, Israeli anashughulikiwaje na Mungu?
Nakushukuru mwenyekiti. Nikiungana na kile mchungaji Mika ameeleza juu ya Ibrahimu, ninaona ni muunganiko tena ule ule ambao unatuonesha jinsi karibu linaweza kuwa lenye joto kali, lakini lenye nia ambayo kwa kweli ndio ya juu kabisa ya Muumba. Ibrahimu alijua sauti ya Mungu na akajua kwamba Mungu ndiye amesema, akatenda. Israeli kama taifa ambao ni uzao wa Ibrahimu walikuwa au lilikuwa na shida sana ya kuendana na sauti ya Mungu. Sasa kielelezo cha nabii Hosea
Ndiyo.
ni kielelezo kigumu kwa sababu sio tukio ambalo unatamani lingekuwa kwa namna ambayo amelifanya yeye mwenyewe nabii, halafu yakamkuta yaliyotokea. Ameenda ametafuta mwenzi, ameoa, akaleta nyumbani, yule mwenzi akawa sio mwaminifu, akawa mzinzi na mambo yakawa magumu. Hapana, Mungu anamwambia nenda kaoe huyu. Hapo ndipo ambapo panakuwa pagumu, maana katika mazingira na mtazamo wa kawaida kisa hiki kinakuwa kwamba Hosea anaambiwa Gomeri huyo ndiye wa kwako, na Mungu anatafuta namna ya kuwasilisha ujumbe moja kwa moja kupitia kwa maisha, sio tu maneno, matendo, lakini ile mtindo wa maisha uliogusa moyo wa Hosea, na kupitia kwa vituko ambavyo Gomeri mke wa Hosea anavifanya. Wakati mwingine Hosea anakwenda anamkuta kwenye mnada, Gomeri anapigwa mnada, Mungu anamwambia nunua. Huyo huyo. Ukirudi sasa kwenye kielelezo kile kinavyokuja sasa kwa Israeli, unatambua jinsi ambavyo Mungu alipotumia kielelezo cha Hosea, alitumia kielelezo chenye kuonesha kile ambacho pasta amekisema juu ya jinsi ambavyo yeye mwenyewe anapitia kwenye karibu. Ikiwa Ibrahim alipitia karibu kali, basi Mungu naye alipitia karibu moja zito katika mtazamo wa kawaida wa kibinadamu wa kutambua jinsi ambavyo naye anahisia, anaumizwa na watoto wake wanapoasi. Sasa kuna maneno kadhaa ambayo yametumika kwenye kitabu cha Hosea ambayo yanagusa sana.
Ndiyo.
Yameorodheshwa mafungu kadhaa ambayo yanaonyesha mbinu ya Mungu ya kumvuta Israeli kama taifa aliyekuwa ameasi amrudie. Kwa kutumia kielelezo kile cha Hosea, Mungu naye anatekeleza hilo kupitia hapo hapo kwa nabii Hosea akisema mambo kama yafuatayo. Kwenye ile sura ya pili ya Hosea, aya ya 2 na 3 anasema nitamvua nguo mbele za watu na kumwaibisha, kwamba ili ajifunze inabidi kuwe na karibu zito sana kama vile anamdhalilisha kabisa. Mungu anasema nitamvua nguo mbele za watu. Lakini aya ya 5 hadi ya 7 sura hiyo ya pili, Mungu anasema nitaziba njia kwa miba, na baada ya hapo nitaweka kitalu bustani katika mahali pale pale ambapo njia ilikuwepo. Wewe hata ungekuwa nani, ungekuja pale na kugundua kwamba njia haipo tena, ni bustani, huwezi kupita kwenye bustani, njia imepotea. Na hivyo ile njia ambayo ingelikuwa inafahamika inapotea. Ni lugha nyingine Bwana anayetumia katika sitiari hii kusema ninaweza kubadilisha kabisa mazingira yako yenye kuonekana yenye manufaa na kuyafanya yawe tofauti na unavyofikiri. Anaendelea kwenye sura ile ya pili aya 8 na 9 anaposema nitamnyang'anya ngano, divai, sufu, vyote hivi ambavyo vinamfanya ajisikie yuko vizuri. Nitamnyang'anya, ni kwamba nimpitishe kwenye karibu litakalomshtua kujua hapa siko salama. Lakini mwisho niseme hiyo aya ya 10 inaposema nitaifunua aibu yake mbele ya wapenzi wake, na ni hivi kwamba nitamdhalilisha. Kuna lugha rahisi ambazo zingetumika kuonya. Mungu anazitumia mahali pengine. Lakini kwenye kitabu cha Hosea, Mungu anapoongea juu ya Israeli anatumia lugha ngumu. Na nimalizie kwa haya ambayo naona kama mawili muhimu ambayo yanatajwa katika kuangalia namna ya kulielewa swala hili la namna Mungu anavyotumia kielelezo cha Hosea.
Ndio.
La kwanza ni kwamba wakati Israeli anapitia uzoefu huu mgumu, tunajifunza hatari ya kutokumtambua Mungu kwamba yuko kazini. Yaani, hebu niambie Hosea katika tukio kama lile, mtu kutokea nje angaangalia asema huyu Mungu ni Mungu gani anayeweza kukutuma ufanye hiki? Kuna hatari ya kutotambua kwamba Mungu yupo kazini. Israeli kama taifa wanapotendewa haya mambo Mungu anayoyasema, ingekuwa vigumu kusema hivyo. Lakini la pili ambalo linapelekana na hilo ni kwamba sio tu swala la miba mikali, sio tu swala la kuaibishwa. La pili linalopelekana na hilo ni kwamba ni rahisi kwa mtu anayeshuhudia kumwelewa Mungu vibaya anapokuwa katika hatua ya kumtengeneza mtu wake. Tungeweza kutambua, nisome sasa ibara ile ya chini pale katika ukurasa wa 55, tunaweza kutambua kwamba Mungu yuko kazini lakini hatupendi anachokifanya. Tunataka kuchagua afanye nini. Tunapohisi kuumizwa na kuhatarishwa au kutahayarishwa, ni rahisi kumlaumu Mungu kuwa ni mkatili kwa kutoingilia kati au kwa kutokujali yale matokeo au ile zahma inayoendelea. Lakini Mungu daima anatenda kazi kutufanya upya kupitia agano lake la upendo. Hivyo anasema katika Hosea ile 2 aya 14 hadi 23, napenda yale maneno, nataja tu matano anayatumia. Anasema nitakuposa kwa haki, nitakuposa kwa hukumu, nitakuposa kwa ufadhili, nitakuposa kwa rehema, nitakuposa kwa uaminifu. Akisema tabia zake kwamba licha ya haya yote nitakayotenda kukuadhibu au kukupitisha katika karibu, ninakupenda. Hivyo nitakujia tena. Na kwa upendo huo Israeli alifunzwa.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, ndivyo tunavyotazama joto kali sana, likiwa ni somo la tano katika kitabu cha Karibuni Pamoja na Kristo tunachokitazama katika robo ya tatu ya mwaka 2022. Naamini umebarikiwa sana na ufafanuzi na uchambuzi ambao wachungaji wamekupatia. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa.
Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha Mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la tano la kitabu cha Karibuni Pamoja na Kristo, tunachokitazama katika robo hii ya tatu ya mwaka 2022. Somo letu la leo linasema joto kali sana. Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo, na kusihi uungane nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Mchungaji Mika, namna moja ya muhimu sana ya kulishinda karibu ni inatokana na jinsi tunavyoliitikia jaribu. Kulingana na somo la juma hili, tunajifunza nini kutokana na mwitiko wa Ayubu akiwa karibuni?
Asante mwenyekiti. Mtu mwingine ambaye amepitia kwenye karibu zito, tulijifunza nadhani katika somo la juma lililopita,
Yeah.
Ndiyo.
ni Ayubu. Ayubu. Upande mgumu. Namna kisa cha Ayubu kinavyoelezwa ni kwamba wana wa Mungu wanakutana au malaika wanakutana mbele za Mungu na shetani anakuja na Mungu anamuuliza, na wewe unatoka wapi? Sema natoka kuzunguka huko na huko na huko. Yaani anazunguka zunguka, anasema katika kuzunguka umemuona huko mtumishi wangu? Mungu huyo ndiye anayeuliza. Na kwa hiyo utaona kutokana na kile, kwa maana nyingine kama huyu angehudhuria kikao tu mambo yakaendelea, bila shaka Ayubu asingeguswa. Lakini Mungu ndiye anayeuliza. Na shetani anasema eti si umemzingira ndio maana. Hebu mtolee hivyo vitu kidogo uone. Mungu akatoa kibali. Mungu kaanzisha, Mungu akatoa kibali. Tena anasema tu uhai wake tu ndio
Usiguse.
Usiuguse.
kwa maana vingine hivi uhai wa watoto, mifugo, afya, yani vyote. Unajua ukisoma kile kisa cha Ayubu unahisi kama ungekufa, mwingine angekufa hapo hapo. Yani kinaumiza zaidi. Ni kweli aliyevisababisha ni shetani. Yani shetani ndiye anayefanya vile vitu, ndiye mtendaji. Lakini ni Mungu aliyeidhinisha. Kwa hiyo mwingine angeweza hata kudhani kwamba kwa hiyo kimsingi ni Mungu anayefanya kupitia kwa shetani.
Yeah.
Mungu ndiye anayeruhusu, yani ni kama vile Mungu ndiye ana shughuli juu ya huyu bwana. Na narudi tena kwenye fungu kuu kwamba akaridhika kumchubua. Na unaona, na hata wewe ukisoma Ayubu 1 fungu la 20 na 21, haya tunayasoma kirahisi jamani.
Ndiyo.
Hili ni fungu zito mno. Angalia fungu la 20 anavyosema, anasema ndipo Ayubu akainuka akararua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Hata kabla sijasoma 21, kwa nini anafanya hivyo? Walikuwa wanapokezana. Huyu anasema tulikuwa sisi tunafanya nini? Tumevamiwa na nini? Wote wameuawa, nimebaki mimi tu. Wote mpaka watoto, mifugo. Yani ni kama imepigwa, utafikiri ni radi imekuja. Yani imepigwa yote. Na wanapoleta maneno yale yanapo nani, anainuka, anararua mavazi yake. Mtu anayerarua mavazi yake hajaigiza. Si kama ukifiwa kifo kile kinachoumiza, huambii uende chini, ni mwili wote unaisha nguvu, unaweza ukalainika kama si umelainikaje, lakini ndio yani unakuwa hivyo na unamuona huyu anaenda chini na anaanguka chini, anasujudia.
Kama uji.
Jambo la ajabu ni fungu la 21. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi. Kisha akasema tarudi huko nili uchi. Anasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Yeah.
Hivi kweli unaweza kuleta habari ya namna ile ukamudu kusema jina la Bwana libarikiwe? Sana sana wengi tunachofanya ni kuishia kumwambia Mungu kwa nini? Haiwezekani, hii si kweli. Niambieni kwamba wananitania. Yani ndio maana ya hili karibu sasa hili. Na unaona hapa ametumia kuponea chupuchupu kupitia ibada. Ayubu alipokimbilia ni kwenye ibada. Hii ingemkrashi, akasema mara moja jina la Bwana lihimidiwe. Mwandishi ameandika kwamba Mungu ndiye anasema, sorry, ukurasa wa 56. Ikiwa Mungu ndiye anatoa ruhusa kwa Ayubu kuteseka, hata kama mtesaji ni shetani, si ni kama vile Mungu ndiye anafanya kwa kumtumia shetani. Mungu anawezaje kuwa mwenye haki na mtakatifu wakati kikamilifu anaruhusu shetani kumsababishia Ayubu maumivu ya namna hiyo? Je, hali hii ni jambo la pekee au ni sifa ya namna ambavyo Mungu bado anashughulika nasi leo? Unajua, wakati unaanza kutoa utangulizi wa somo hili ulisema juu ya Lewis pale kwamba yani yeye aliishia kusema kwamba hivi ndio, yani kama anasema nimemjua, kumbe Mungu ndio hivi alivyo.
Yeah.
Ambayo hii inaweza kumaanisha kwamba kumbe ni muuaji kwa Ayubu hapa, kumbe ni mkatili.
Yeah.
Na pale somo limeanza kwa kusema Mungu anaweka hatarini uelewa juu yake kwa kufanya hivi vitu, lakini kwa nia ya kutakasa. Na utaona hata wewe hapa. Lakini mtumishi wake Ayubu ameishia kumsifu Mungu. Na unajua hii inaweza kaleta hasira, inaweza kaleta chuki, inaweza kaleta, yani inaweza kaleta chochote kile. Lakini Ayubu ameishia kumsifu, hata kama kuna maneno ya kibinadamu hapo ndani, lakini anaishia kumsifu Mungu. Na mwandishi amezungumza vitu ambavyo nitahitimisha navyo hapa mwenyekiti, pale chini ukurasa 56.
Ndio.
Katika Ayubu 1:20 na 21 tunaona nyanja tatu za ibada zinazoweza kusaidia ukiwa katika maumivu makali. Kwanza, Ayubu anaukubali unyonge wake na kutambua kwamba hana dai la kitu chochote. Yaani anasema nilitoka tumboni mwa mama yangu bila kitu na nitarudi bila kitu. Kwa hiyo anakubali kwamba hivi nilivyo na vyote nilivyo navyo ni vya Mungu. Kwa hiyo sina hapa naweza kujisifia kwamba labda Mungu, siwezi kutoa kesi kwamba amenitia hasara. Kwa sababu hivi vyote hata uhai wa kuvipata ni yeye. Pili, Ayubu anakiri kwamba Mungu bado anatawala kabisa. Amesema Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Yeye anachojaribu kusema ni kwamba Bwana bado anatawala. Yaani anaona tu kwamba hii haimaanishi kwamba Bwana ameondoka, lakini bado Bwana ndiye msimamizi wa mambo yote.
Yeah.
Alafu na tatu, Ayubu anahitimisha kwa kutangaza tena imani yake kwa haki ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haya si maneno ambayo tunasema tukiwa kwenye karibu, lakini mtumishi wa Mungu anatupa kielelezo.
Yeah.
Na hata pale chini kumeulizwa swali, unapitia majaribu? Fuata hatua alizotumia Ayubu. Yaani angalau kubali vyote vinatoka kwake. Mungu aliyekupa ndiye huyo. Kubali hajapoteza utawala wake. Lakini tatu, mpe nafasi, mwabudu, msifu tu, maana ni mwema, hana nia mbaya. Ni jambo gumu, lakini tukidumu kujenga uhusiano na Mungu na kukua, tunaweza kufanya, maana Ayubu alikuwa binadamu kama sisi.
Sawa Mchungaji Mika. Nakushukuru sana. Mchungaji Tuvako, sasa kuna hatari gani ya kujihurumia wakati tunapopitia katika mateso? Na vile vile ni kwa namna gani tunaweza kuwahurumia wengine kutokana na mateso hayo?
Ninakushukuru mwenyekiti. Nimekuwa nikifikiria hiyo hoja ya Ayubu na naona inavyounganika vizuri na swali unalouliza mwenyekiti. Naomba nianzie kwa ile nukuu ambayo nadhani nimewahi kuitumia kabla katika muktadha mwingine, lakini katika hoja hii ya namna Mungu anavyoshughulika nasi katika mazingira ambayo wakati mwingine hatuyaelewi.
Ndio.
Yule Daktari Richard Rice katika kitabu cha Mungu Anatawala au Utawala wa Mungu, The Reign of God, anasema maneno haya ambayo kila mara ninayaona katika maandiko. Anasema mara nyingi katika maandiko matakatifu Mungu hupewa sifa ya kutenda kile alichoruhusu kitokee. Hivyo kuna mahali anasema akaua. Sasa hapo ni moja kwa moja. Lakini kuna mahali ambapo anaruhusu na anasema Bwana ametenda. Na hivyo kwa Ayubu aliruhusu kabisa, tena alitenda. Alihoji alafu akaendelea kuruhusu na kuachia ulinzi uondoke, na hivyo alitenda. Lakini sasa unapokuja kwenye swala la Mtume Paulo, ili uweze kuona jinsi gani Mtumishi wa Mungu kama Mtume Paulo aliyekuwa ameamua kuhubiri habari za Kristo Yesu aliyemuita kwa sababu alitambua nguvu yake iwezavyo kujenga ufalme wa neema. Unashangaa kwamba ikiwa Paulo mtume angekosea kuanza kujihurumia, asingefanya haya ambayo alifanya. Maana kwa lugha rahisi, sio dhiki, sio majaribu, sio hali ambazo ni za kukatisha tamaa, sio upinzani ambavyo havihesabiki. Yaani kwa namna fulani vingine ametaja kwa idadi vilivyotosha kumwambia yatosha. Si tunakumbuka hata yule kijana Marko yalimshinda alipoona ile safari. Akasema, nendeni, nilikuwa natamani kufanya na ninyi lakini mimi. Ye kijana akashindwa, akarudi zake Yerusalemu. Mtume Paulo anatumika katika mwongozo wetu juma hili kutukumbusha kwamba kuna wajibu tunaopaswa kuwa nao tunapopita katika karibu, ambao nakubaliana tena na mchungaji Mika ya kwamba sio rahisi wakati unapopitia kwenye karibu, licha ile ya Ayubu ya kwamba anamsifu Mungu, yeye Mtume Paulo anasema furahini.
Ndio.
Yaani anaenda ile kinyume na ile hali halisi ambayo alipaswa kuionesha. Na nichukue kwenye aya chache, Wakorintho wa pili 1 fungu la 8 na la 9 ambayo inanukuliwa hapa. Maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Anasema naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuae wafu. Hali ya kukatisha tamaa hata kufa. Leo unapelekwa maeneo fulani ya kazi, unasema siendi, kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo umevizoea katika mazingira fulani ambavyo havipo. Tuko hivyo, na hiyo ni changamoto ambayo kwa kweli sio nzuri. Kulingana na wito Mungu anaouonesha kupitia kwa watu wake kama Mtume Paulo anayesema ya kwamba katika namna isiyo ya kawaida, katika yote niliyopitia, katika dhiki zote, yeye anasema nina hakika Mungu alikusudia kwa ajili ya haya yote kutufanya kuwa tumaini kwa wengine. Sasa hapa ndipo napokuja kwenye kujibu hasa swali mwenyekiti unaloliweka hapa.
Ndiyo.
Unapoangalia Mtume Paulo ni kinyume cha kujihurumia. Hatari ya kujihurumia ni kwamba unaona kumbe sasa siwezi, kumbe sifai, kumbe siwezi hata kufanya tena kesho, kumbe Mungu amenikataa. Unafika hata hapo. Lakini chanya ambayo ni kinyume cha hiyo ni hii ambayo inatajwa kwenye Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 11. Sitaisoma kwa sasa, lakini nampendekezea pia mpenzi mtazamaji na msikilizaji aione ile ibara. Nilihesabu kwenye ibara moja hizi aya ya 3 hadi 11, neno faraja linatokea mara 10. Kwenye dhiki faraja, tunaona faraja, farijini wengine. Yaani Mtume Paulo anaigeuza ile karibu yake kuwa ni chimbuko la kuwa sababu ya kufariji wengine. Kumbe mwenyekiti Mercy, chochote unachopitia ambacho unafikiri ni kigumu, Bwana anaporuhusu ukipitie, amekusudia ukitumie hicho kesho kumsaidia mwingine atakayepitia katika hali kama hiyo au nyingine, lakini kupitia katika ugumu ule ambao bila kutiwa moyo anakata tamaa. Na kwa maneno hayo Mtume Paulo anasema tunapata tumaini. Na nisome ibara sasa ya kati pale ukurasa 57 anaposema maelezo ya wazi ya Paulo kuhusu taabu zake si kwa ajili ya kutufanya tumuonee huruma. Ni kwa ajili yetu ili kujua kwamba hata wakati tukiwa vilindini, Baba yetu bado anaweza kuingilia kati ili kuleta huruma na faraja yake. Acha yeye akuhurumie. Kwamba mimi shida mimi tu, taabu mimi. Ukiwa na uhasi wa kiasi hicho, huwezi kuleta faraja kwako mwenyewe na kwa wengine. Tunaweza kukata tamaa hata ya maisha yetu wenyewe na hata kuuawa, lakini usiogope. Mungu anatufundisha kumtegemea yeye. Tunaweza kumtumaini kwa kuwa anawafufua wafu. Hivi karibuni, sio muda mrefu sana uliopita, tulimpoteza mwenzetu mtumishi wa Mungu Mchungaji Dan Matekere. Katika ugonjwa, katika kuugua kwake, mara nyingi ulipoongea naye hata akiwa amechoka, alisema Mungu ananisaidia. Na inatia moyo kuona kwamba hata katika maumivu makali Mungu anasaidia, Mungu ananitegemeza, Mungu amenifanyia muujiza. Hiyo inatia moyo wengine zaidi. Na nimemalizia kwa kusema hilo tu ya kwamba Mungu anasema katika mambo haya matatu ambayo yametajwa katika ukurasa 57, anasema moja ni kwamba utendaji wa Mungu ni bora. Tunapouona tunauona vizuri zaidi tunapotazama wakati uliopita. Halafu la pili ya kwamba azimio ambalo Mtume Paulo analionyesha la kukaza umakinifu wake kwa Mungu ndilo inapasa tuwe nalo. La tatu ya kwamba maombi ya siku zote ya watakatifu yanafanya matukio makubwa yaje. Anasema ninyi nanyi mkisaidiana nasi kwa ajili yetu katika kuomba. Kuna hiyo fursa ya kuombeana.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo mzuri. Mchungaji Mika, kulingana na Isaya 43:1-7 pamoja na aya nyingine za Biblia zinazozungumzia moto mkali, hali ya kupitia moto mkali sana, tunaona jambo gani hasa likitokea linaloonekana kuwa kusudio la joto la namna hiyo?
Asante mwenyekiti. Isaya 43 ni kama inajadili tena juu ya moto, japokuwa mara hii inamtaja tu mtu wa Mungu Israeli. Na huenda inatupatia picha pana zaidi kidogo, kwa sababu Mungu anasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba.
Ndio.
Hii moja ya mafungu mazuri. Hiyo kuhuluku Kiingereza anasema kuform na kucreate. Inaweza kama maneno yale yale, lakini inawezekana lugha ya asili inapendekeza kubuni, ile design. Wahandisi huwa wana design kitu alafu ndio wanatumia. Wanaweza kutumia ule mchoro mmoja kujenga nyumba nyingi, lakini hapa Mungu anataka kusema kila mtu Mungu amembuni, amemsanifu, alafu akamuumba. Alafu anasema usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakusanya toka magharibi. Nitaiambia kaskazi, toa, nayo kusi usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya.
Yeah.
Sasa hii nayo ni nyingine tena, na mwenyekiti, naweza kusema kwa kifupi ili niepuke kurudia, labda tutoe muda wetu uende vizuri pia.
Ndio.
Mimi ningetarajia, unajua hii inanikumbusha juu ya Zaburi 23 tuliyoanza nayo.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Kisha tena anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti.
Hizo ndio njia za haki.
Yaani huku nimehakikishiwa Bwana ananiongoza, lakini tena anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Nimeitazama hii kwa sababu Isaya, Mungu, mimi ningetazamia aseme hutapita katika moto. Lakini yeye baadaye kusema hivyo anasema upitapo katika maji mengi. Mimi ndifikia tasema hutapita maji kwenye maji. Au angesema wala kwenye mito inaweza kugarikisha. Lakini ona anachosema yeye, anasema upitapo katika maji mengi.
Hayatakugharikisha.
Yaani ni ajabu, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe.
Ndio.
Katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, kwa maana nyingine utaenda kwenye moto.
Ndio.
Hutateketea, lakini utakuwa kwenye moto. Hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu, kwa hiyo hutaungua pia. Sema nikumbushe juu ya wale wanaoungua. Kwa maana nyingine tusipojua tu namna ya kumtazama tunaungua. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli. Picha tunayoonyeshwa hapa ni kwamba kumbe pamoja na kuongozwa na Mungu tunaweza kupita kwenye maji mengi. Mambo matatu mwenyekiti ya kuzingatia tunapokuwa kwenye joto kali sana. Na nayasoma pale chini ukurasa wa 58.
Ndio.
Tunaweza kutoa muhtasari wa kile tunachojifunza kuhusu karibu za Mungu kwa njia tatu. Moja, kwanza, moto mkali wa Mungu hautatuangamiza sisi bali utaangamiza dhambi yetu.
Okay.
Kinachotafutwa kumbe ni dhambi ile ndio iteketee. Pili, moto mkali wa Mungu si kwa ajili ya kutufanya wanyonge, lakini kutufanya safi kama tulivyoumbwa kuwa. Kwa hiyo si kwamba kwa kupita pale Mungu anataka tuwe wiki, tunakuwa safi kama tulivyokusudiwa toka awali. Tatu, utunzaji wa Mungu kwetu katika mambo yote ni wa siku zote na mwema, hata tuacha peke yetu, haidhuru ni kitu gani kinatutokea.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Tuvako, sasa tunapohitimisha somo letu la joto kali sana, tunawezaje kusaidiana kujenga aina ya imani itakayotuwezesha kumtumaini Mungu katika giza kama tunavyofanya wakati wa mchana? Na ni kwa nini ni muhimu kumtumaini Mungu hasa hata katika nyakati mbaya?
Nakushukuru mwenyekiti. Kama kuna somo moja ambalo nalo tafakuri yake kwa muda huu ambao tunalijadili hapa muda hautoshi, basi somo hilo ni hili hapa ambalo linagusa kabisa uhalisia mgumu sana ambao hata tunasema kwa maneno, lakini kuupitia ni jambo lingine. Ni Mungu tu anayeweza kutuwezesha kupita salama. Bila Yesu, neema yake inayookoa, haiwezekani joto kali likamwacha mtu salama, litamchoma na atakuwa takataka iliyoungua. Unaona jinsi ambavyo yeye ndiye ana gauge, ana kipimo cha kujua kwamba huyu hili linamfaa. Huyu kipimio hicho kinamwambia huyu sio hili, huyu ni hili. Kwa nini? Kila mmoja Bwana amekusudia kwa ajili yake, anapojitoa kwake ampe. Bwana anajua wajibu ambao ataufanya. Mungu atusaidie kuendana naye kulingana na kusudio lake, hata anaporuhusu tupite kwenye joto kali sana.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, hilo ndio joto kali sana. Naamini umebarikiwa sana na somo la leo na ufafanuzi na uchambuzi ambao wachungaji wamekupatia. Endelea kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:30 usiku na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili, iliyozidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi vya mwongozo wa kujifunza Biblia, upate kujifunza Biblia kwa undani zaidi.
Tunapohitimisha kipindi chetu cha leo, Mchungaji Tuvako atatuongoza kupata ombi.
Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, muumba wetu, wewe uliye mpaji wa vyote vilivyo vyema, wewe ambaye ni agape, wewe ambaye unadumu milele, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa somo la leo, somo la juma hili ambalo limetuongoza kuona mapenzi yako yanavyoweza kuwepo hata pale ambapo hatukuweza au hatuwezi kutambua ya kwamba wewe umeturuhusu au umetutendea hili katika moto huo mkali ili tupate kuwa wenye manufaa zaidi hapo baadaye. Bwana, asante kwa sababu unatupenda. Tusaidie kujua namna ya kukutumainia wakati wa joto kali. Na hivyo tunakuwekea mikononi mwako mioyo yetu. Tunamweka mpenzi mtazamaji na msikilizaji mikononi mwako. Tunakusihi utushike katika jina la Yesu Bwana wetu. Amina.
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 Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako.
Nikushukuru mwenyekiti.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wa Mchungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera Aniva Mongola akichanganyia picha Prince Emmanuel na fundi mitambo yetu Ezra Mange. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata hadi wakati mwingine. Mungu akubariki sana.